Leo ndio leo, siku ya tarehe 20 mwezi wa 4 2024. Karibu na ripoti kutoka nje ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii leo dimba hili linakwenda kuhodhi mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC kati ya majirani kutoka Kariakoo, Dar es Salaam. Wananchi Young Africans Sports Club, mitaa yao ni Twiga na Jangwani, wanamkaribisha Lunyasi Simba Sports Club, mitaa yao ni Msimbazi, Kariakoo. Hii leo mwananchi upo nyumbani majira ya saa 11 anakwenda kushuhudia mchezo wa raundi ya pili ligi kuu ya NBC, huku kila mmoja akikumbuka kilichotokea Novemba 5 mzunguko wa kwanza, Simba akiwa nyumbani anapotea kipigo kizito cha mabao 5-1 katika dimba hili hili la Benjamin Mkapa. Hii leo mechi inakuwa na ukubwa kutokana na fakta mbalimbali, kutokana na sababu mbalimbali, mmoja akitaka kuonyesha kwamba alichokifanya Novemba 5 haikuwa bahati mbaya, alishinda kutokana na ubora wake, lakini mnyama akitaka kudhihirisha kwamba aliteleza na ana uwezo wa kusahihisha, kwani muumini hang'atwi na nyoka mara mbili kwenye shimo moja. Tutakwenda kushuhudia mchezo wa namna gani? Ni jambo la kusubiri na kuona. Mimi naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Hii ni Ayoma Media. Langu ni moja tu, ni kukuonyesha kila ambacho kinaendelea mapema kabisa. Mapema kabisa nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa, nini kinaendelea? Na hivi sasa macho yangu yakipiga mbele na nyuma, naona pilika pilika za wananchi pamoja na wanalunyasi wakitafuta machimbo yao mapema ili kujihakikishia kwenda kutizama dabi hii ya Kariakoo, dabi nambari 3 kwa ukubwa barani Afrika, kwa Afrika Mashariki na Kati. Watatusubiri kidogo. Hii ni dabi kubwa kweli kweli Afrika, lakini pia duniani kwa ujumla. Hivi sasa ni mapema, lakini hali ya hewa unaiona, jua linanipiga, jua linawaka. Ikibaki hivi mpaka 11 mambo yatakuwa mujarab, mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Lakini pia pilika pilika za mashabiki zimekwisha anza, kwa sababu hii ni dabi kubwa, ni mechi kubwa barani Afrika. Kwa hivyo pilika pilika za mashabiki kuja katika dimba la Benjamin Mkapa zimekwisha anza. Nikukumbushe, tangu mwaka 1995 timu hizi zimekutana mara moja moja moja, kwa maana ya mara 111. Young Africans akiwa ndio kinara wa ushindi, ushindi mara 39 dhidi ya ushindi wa mara 32 wa Simba Lunyasi Sports Club. Simba Sports Club yeye akipata ushindi mara 32, Yanga akipata ushindi mara 39 katika mara 111 walizokutana. Wanatai katika sare, wanafungana katika sare 40 kwa 40. Walipokutana katika nyasi walitai katika sare, kila mmoja akiwa na sare 40 katika mara 111 walizokutana. Katika upande wa magoli, Young Africans anaongoza tena akiwa na jumla mabao 118 katika mara 111 walizokutana. Mnyama Lunyasi Simba akiwa na mabao 104 pekee katika mara 111 walizokutana. Vipi katika upande wa alama, yani point? Wananchi Young Africans Sports Club wanaongoza tena katika mara 111 walizokutana. Wananchi Young Africans Sports Club wana alama 157 katika kuzijumlisha kwake, lakini Lunyasi Simba Sports Club wana alama 136 katika mara 111 walizokutana. Hii inamaanisha kwamba wananchi Young Africans Sports Club wamemzidi Simba katika kila kitu isipokuwa sare ama isipokuwa suluhu, wakiwa wametai 40 kwa 40. Young Africans kulingana na takwimu ama rekodi hizi, pengine tunaweza tukasema anaingia kama favorite katika mchezo huu, na ukilinganisha na kile ambacho yakifanya Novemba 5, lakini wanasema bora umbetie Mamelodi Sundowns hii leo akicheza ligi ya mabingwa barani Afrika kuliko kubeti dabi ya Kariakoo, kwani Fred Michael Koblani na Clement Mzize hawatohusika katika mkeka wako baada ya dakika 90 kutamatika. Naitwa Jadu, hii ni Ayoma Media, endelea kushuhudia kinachoendelea ndani na nje ya dimba la Benjamin Mkapa mapema hivi sasa kuelekea saa 11 jioni. Kwa heri, asante.
Tafuta nafasi yake ngapi? Ya pili, ndio mwisho wa juhudi zake. Anatafuta ya pili, yuko ya tatu, anatafuta ya pili. Kazi unayo.
Simba sio ya pili, anatafuta ya tatu ndio. Yaani wa pili Azam, wa kwanza Yanga. Simba wa tatu.
Leo mnafunga.
Uhakika 100%. Tunajipigia vizuri tena tunapiga 5 la 6 la mami na tunampa huyu.
Yaani Simba tunapiga kwenye mshono cha kwanza. Cha pili Simba kwa saizi yani. Yaani wakae wafanye chochote. Azam akishinda game moja tu, wao wakapoteza hata mbili, basi wanarudi nyumbani kumenoga. Nyumbani kumenoga.
Mashujaa amewafanya nini?
Waliwagonga.
Mashujaa amewafanya nini?
We, yani haiwezekani ndani ya da afu kwa Mkapa unakuja wewe bado sawa, ni dabi, ni dabi, nakubali ni dabi, lakini sio dabi ile ya zamani, ile sare 1 5. Mkikaa vibaya tunashona 3 tumemaliza.
Mashabiki hao wa timu ya Yanga wanasema kwamba tukaa vibaya leo mnyama Simba.
Nipigia nilikuwa nasikia watu wanaimba leo. Wewe jamaa upo geti gani? Mimi niko geti kuu hapa hapo, ananiambia niko na jadu kabisa hapo, ananiambia sifiki. Si ndio geti kuu la kuingilia hapa.
Ingia kwenye shoti baba, ingia.
Zamo yuko wapi? Zamo yuko wapi?
Sijamuona.